Nao viongozi wa makanisa mbalimbali kutoka kaunti ya Kisii wamewataka wabunge kutupilia mbali mswada huo, wakisema utaathiri pakubwa Wakenya. Wakizungumza mjini Kisii wakati wa maombi ya kitaifa, viongozi hao kutoka zaidi ya makanisa 60 eneo hilo wamewataka wanasiasa kupuliza ama kutuliza cheche za uhasama ili kumwezesha Rais William Ruto kuafikia ajenda zake za maendeleo.
Hasa ile finance bill, tafadhali hii isiruhusiwe kuendelea, ianguzwe, ili kwa sababu sasa mzigo umekuwa mkubwa na Mkenya ameumia. Tunaomba kwamba tafadhali rais wetu usikubali finance ya kuumiza mwananchi, hasa ile ya pesa. Tafadhali uianguze kama kiongozi unayependa Mungu na unayemwogopa Mungu. Hivyo pia tunaomba wabunge wale mnampenda Mungu, tafadhali msiweke mizigo kwa Wakristo, msiweke mizigo hata kwa Waislamu.
So my appeal to our president, see that you are able to work with everyone. Our deputy president be able to work. I know we have ambition, we have our desires, but some desires can wait. There are things which can happen now. There are other things which will happen in the future.
Kwa hivyo tafadhali viongozi, muangalie hiyo financial bill na muangalie hiyo budget kwa sababu ya ubinadamu na watu Mungu aliumba. Muweke maisha ikue affordable.
Na tunapoweka mazingira magumu kimaisha, wanashindwa kujimudu. Ndipo wengine wanaingia katika madawa ya kulevya na wengine katika tabia mbaya kama kuvamia watu, kuingia katika ujambazi, kwa kuwa maisha yamefanywa magumu.